Msimamo wa Mai Kuu ndio msimamo wa Wakamba wa Makueni, ya kwamba sisi tumekataa kuweka sahihi Gachagua aende. Gachagua abaki pale, tulimchagua miaka 5. Hatujui ni nini ambayo Gachagua amefanya ati ambayo aende nyumbani, maanake hatujaelezwa na hakuna mtu anajua, na tusibebe ufala ya kwamba Gachagua aende. Kama presidency imeisha, waende nyumbani wote. Hivyo ndivyo ilivyo. Lakini kama Uhuru hakufanya public participation ya kuondoa Ruto, na alikuwa tunajua Ruto alikuwa anafanya kampeni huko na Uhuru alikuwa pande hii, lakini Uhuru alivumilia mpaka wakafanya nini? Wakamaliza. Kwa hivyo sisi watu wa Makueni tunasema tuvumiliane hivyo hivyo. Gachagua aitwe kama amefanya makosa, wamshauri na waendelee. Lakini mambo ya kusema tufukuze Gachagua kazi, hapana. Na yule alileta mswada tunamuombea. Tusimkashifu, lakini tumuombee. Hata yeye najua amechanganyikiwa kwa sababu hilo jambo lilikuwa ni nzito sana. Yu ndamina. Omĩĩsye, o ĩndĩ Uhuru amũmĩĩsye o Ruto. Tyo w'o? Na vilivili mwingĩ yu badili ya kwambĩa kwete syĩndũ sya ũtethya Kenya. Wakuma kĩvĩla kyu kyekala ũtũtethetw'e kyaũ ya Kamba. Ve kĩndũ kĩtethetye? Yu nĩndĩ makwenda kũka matwĩe nĩtũkwenda kumya Gachagua. Ai matũtumie kwĩkĩa saii kuma Gachagua. Gachagua koendete vandũ. Gachagua yuko pale pale mpaka baadaye. Na akĩkũkitha baadaye. Tyo w'o? Vai ũndũ ũngĩ tũkwenda.